Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Majina yangu ninaitwa Andrea Mahenge, ni mchungaji mwanafunzi kwenye chuo cha Biblia pale Mbeya Itende SBC.
Injili kwamba ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, maana yake ni kitu chochote ambacho kinatakiwa kufanyika kwa namna ya uwezo, maana yake nyuma yake kuna mapungufu. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na uwezo wa hali fulani, kuwepo na uwezo wa kitu fulani ambacho kinaweza kuondoa hali fulani. Na kama kuna kitu ambacho kinaweza kuondoa hali fulani, inategemea kinatakiwa kuondoa hali fulani kulingana na mazingira gani. Sasa injili inayoihubiri asubuhi na mchana wa leo, ninahubiri injili ambayo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, kwa sababu ndani ya kanisa kumepungua, kwa sababu ndani ya nyumba ya Mungu uwezo fulani umepungua, na hatuwezi tukajifariji tukaendelea mbele tukijiamini kwamba tunaweza kufika kama ule uwezo unaoweza kuleta wokovu kwa watu ambao hawajamjua Yesu, kwa watu ambao wanamjua Yesu, kama uwezo huo haujakuja. Haleluya. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kina baba na kina mama. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa vijana. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu waliokengeuka. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu ambao wameshindikana. Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa makahaba. Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wa mataifa yote, kwa dini zote, kwa makabila zote. Na mimi siionei haya Injili kwa sababu sio uwezo wangu. Mimi ni mwanadamu ambaye nimenyenyekea, nimetii, nimepondeka, nimesema nitumie wewe Bwana vile upendavyo. Bwana onekana, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Haleluya! Haleluya! Injili ni uwezo wa Mungu. Mwambie jirani yako, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Haleluya. Asubuhi Tuliangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo, tuliishia Matendo ya Mitume ule mstari wa 3, pale yule mtu kiwete tangu kuzaliwa hajawahi kutembea. Biblia inasema alikuwa kiwete tangia tumboni mwa mama yake. Alikaa nje ya mlango. Alipokuwa wanaenda kanisani, wakamkuta yule kiwete, wakamwambia kiwete, tutazame sisi. Wakamwona kiwete kama anahitaji msaada, na ni kweli kiwete yule alikuwa anahitaji msaada, na yeye msaada aliokuwa anautaka, kwa sababu ameona wakina Paulo, Petro na Yohana, akajua msaada wake watampa pesa. Wakasema tutazame sisi. Alipowatazama wakiwa wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakamkazia macho kwa pamoja. Na saa ile, kwa sababu walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ukiendelea mbele kwenye huo mstari wa 3, sura zinazoendelea, kwenye ile sura ya 3 mistari inayoendelea, Biblia utaona inasema wakasema, sisi hatuna pesa, sisi hatuna dhahabu, sisi tulicho nacho ni jina la Yesu. Wakasema kwa jina la Yesu, saa hii simama uende. Yeye alitarajia kupewa pesa, lakini wao walikuwa wanaye mwanaume Yesu, kwa sababu Yesu ni mwanaume wa wanaume. Hakuna jambo linalomshinda, hakuna jambo gumu, kwa sababu Yesu akiwepo mambo yote yanakaa sawa. Lakini wakati ule Yesu hakuwepo, ila jina lake lilikuwepo, ambalo mpaka leo tukilitaja, watu wenye magonjwa wanafunguliwa, watu wenye kushindikana wanafunguliwa, watu wenye madeni sugu wanafunguliwa, watu waliokosa watoto wanafunguliwa, watu waliokosa mitaji wanafunguliwa, watu waliokosa nuru wanapata kuona kwa jina la mwanaume Yesu. Ungelipenda niseme, ungelipenda niseme, niseme nisiseme, jina la Yesu linaweza kukuondoa na mizigo ulionayo. Jina la Yesu lina uwezo wa kuondoa kwenye gereza ulionalo. Haleluya. Wakasema kwa jina la Yesu simama uende. Kiwete akiwa anazubaa pale, Biblia inasema wakamshika mikono, wakasema inuka, akainuka kiwete. Wakasema tembea, akaanza kutembea. Alipoanza kutembea, watu wamuona kiwete miaka 40 hajawahi kusimama, yeye ni mtu wa kuombaomba. Wakachanganyikiwa, wakachanganyikiwa, wakasema Mungu hawa jamani, Mungu wa aina gani? Haleluya, haleluya. Miaka 40 mingi. Wewe mpendwa wa kanisa la leo, ukipita kwenye misukosuko miezi 5, hata mimi unatuachia, unasema mimi nadhani niliokoka kwa bahati mbaya, bora nikaendelee kupiga ugimbi, bora nikaendelee kupiga komani, kwa sababu huyu Yesu mimi simjui. Ninachotaka nikwambie, haujui mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu. Mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu ina uwezo wa kukuondoa jambo lolote. Walipopiga ile injili kwa kuopoa yule kiwete, Biblia inasema waliokoka watu wengi sana. Haleluya, haleluya. Sasa twende tukasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 3. Biblia inasema wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, Kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu yao ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu. Wanaume wamepiga gongo Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu umetikiswa kwa injili ya Yesu Kristo kupitia wanaume waliojitoa. Wazee wanakaa vikao, wazee wanasema hawa wakina dogo wanataka kushusha vyeo vyetu, lakini nyuma ya pazia hawajui wale wanashusha vyeo vyao kwa sababu ya jina la mwanaume Yesu. Biblia inasema baada ya yule kiwete kuponywa na watu yapata 5,000 kuokoka, wakaona heshima zao zinapotea, wakaona hawa watu sio wa kawaida, wakawachukua wakawatupa gerezani, wasijue kule gerezani nako mwanaume Yesu huwa anaingiaga na watumishi wa Mungu. Haleluya! Yesu hana mipaka. Yesu hana mipaka. Ungependa niseme? Ungependa niseme? Niseme nisiseme? Nilikamatwa nikiwa kwenye nchi ya watu kule Nairobi nchini Kenya, nikiwa ninafanya biashara zangu ndogo ndogo, ninaendelea kujitafutia kwenye nchi wa watu, nchi ya watu, mtoto wa watu wa Kikinga. Kama ilivyo desturi yetu, Wakinga huwa hatuogopagi, biashara huwa tunafanya mahali popote. Niko kwenye nchi ya watu Nairobi, ninafanya shughuli zangu. Siku hiyo shetani akaandaa waraka ili niaibike mbele za watu. Nikakamatwa, nikapelekwa mahakamani. Makosa wanayonishitaki nayo ni makosa ya kawaida ambayo mngeweza mkanizungumza na mkaachia hapo, lakini shetani kwa sababu ameandika hati, ilitakiwa ni lazima isomwe. Shetani akiandaa hati huwa kawaida anataka itekelezwe ili ajitukuze na malaika wake wa kuzimu. Haleluya! Tumetoka mbali na Injili. Nimekamatwa, nimesomea mashtaka kwenye ule mji wa Nairobi. Nikiwa nimesomea mashtaka, nikakana mashtaka. Nilipokana mashtaka, wakanichukua wakanipeleka. Kuna gereza moja linaitwa Nairobi Industrial Area. Yaani lile gereza lipo katikati ya maeneo ya viwanda, ndio maana inaitwa Nairobi Industrial Area. Nikawekwa gerezani. Hapo nimeokoka, nina kama mwaka mmoja. Nilipotupwa gerezani, niko gerezani sielewi nini maana yake, mbona hili jambo la kawaida, lakini saa hii nimekaa gerezani. Nikiwa gerezani, siku ninafika gerezani, nyapara akaanza kuniuliza, anasema, ndugu, vipi wewe unatokea wapi? Nikamwambia mimi ni Mtanzania. Akasema aha, TZ. Nikasema eh, kwa sababu Wakenya wa Tanzania wanatuita wa TZ. Akasema sasa bwana, huu kuna utaratibu huu na huu na huu na huu. Utaratibu anaoniambia ni mgumu, kwa sababu tayari niko chini ya himaya ya mtu. Sasa ulipofika muda, wakawepo watu fulani ambao walikuwa wanafanya ibada mle kwenye gereza, lakini ibada zao zilikuwa ni ibada ambazo zimepoa au zimezoeleka. Inawezekana labda na wao walikuwa hawana nguvu ya Roho Mtakatifu ipasavyo, kama ambavyo wapo washirika wengi makanisani leo hawajajawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wachungaji wakitangaza kwamba kutakuwa na maombi ya kujaza nguvu za Roho Mtakatifu, na wakati nyumbani mtu pesa ya mpunga ilimtembelea, anasema nani akaombe, wakati miezi 4 nilikuwa nasubiri mpunga ukomae ili nivune nile vizuri nistarehe. Anasema mimi sitaki, mimi nataka Zako wabaki nazo hivyo, lakini ni wakati wa kumtaka Mungu na nguvu zake. Tunamtaka Mungu na nguvu zake. Sasa nimekamatwa, niko gerezani, si wakanikoroga, wakasema sasa huyu Mtanzania bwana anaonekana ameokoka, leo huyu Mtanzania ndio atakayehubiri Injili. Waliposema Mtanzania ndio atakayehubiri Injili, mimi sikuwa mtu wa miaka mingi kwenye wokovu. Nikasema Mungu, kama umeniokoa na leo hawa watu wameniona nihubiri kwenye hili gereza, chumba ambacho kina watu kama 100 na kitu, nataka leo kieleweke. Haleluya! Ndani ya moyo wangu nilikuwa nimeweka shauku kwamba ni lazima kieleweke, kwa sababu mimi nina wewe Yesu. Ninakumbuka nilisoma kitabu cha Yohana. Niliposoma kitabu cha Yohana nikahubiri injili ya moto. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ananibatiza kipawa na karama ya kuhubiri. Haleluya. Roho Mtakatifu alitaka akanibatize karama ya kuhubiri na vipawa vilivyo ndani yangu kupitia gereza, ili nimjue kwamba yeye ni Mungu asiye na mipaka, ana uwezo wa kumtumia mahali popote. Nikaanza kuitwanga injili gerezani mpaka natoka gerezani. Lakini kabla sijaenda nilipo na nilipotoka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku nimepiga injili ya tatu au ya nne, ambazo injili hizo ndio zilikuwa na matokeo kuliko injili zingine. Ilikuwa siku ya Jumapili, wanaulizwa watu ambao wanataka kuokoka, wakaokoka watu 89. Walipookoka watu 89, nimerudi gerezani kwa sababu ibada ya Jumapili ilikuwa inafanyika nje. Nimerudi kwenye chumba cha gereza, niko ndani ya chumba cha gereza usiku wa manane. Mungu ananionyesha kama ulikuwa kwenye kifungo, lakini hichi kifungo kinakuachilia, kwa sababu kazi yangu niliyokuitia ulimwenguni nataka uendelee nayo, na kwa gereza hili kazi niliyokuitia ulimwenguni umemaliza. Haleluya, haleluya. Wewe pigaga ugali tu, unajifariji. Mwenzako, nilitoka gerezani kwa kuhubiri Injili, nimemaliza. Asubuhi yake nimevaa gwanda langu la kijerajera, nikiliangalia gwanda nasema hivi ni mimi kweli? Lakini nyuma ya pazia nalo gwanda linasema yes, wewe si umevaa. Nalia, natoa machozi, nasema hivi maana yake nini Mungu mambo haya? Mbona injili yako nimehubiri? Mbona watu wameokoka? Mbona sasa tena nateseka huko gerezani? Baba nikumbuke, Yesu nionekanie. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tuko kule kwenye shughuli, tunafanya shughuli za nje ya gereza. Nikawa nimepewa kitengo cha kupasua kuni, niko kwenye kupasua kuni napasua, lakini moyoni mwangu sina amani. Sema kweli nimefika hatua hata kweli mimi nafanya hizi kazi namna hii, naitumikia mimi jamhuri ya nchi ya Kenya. Mbona injili hii jamhuri ya Kenya nimeihubiri, lakini kwa nini tena na kuni hizi? Yesu nitokee. Tunarudishwa mara baada ya kazi. Hatujakaa muda mrefu, nakumbuka ilikuwa ni majira kama ya saa 9. Nikashangaa naitwa jina langu Andrea Mahenge Mtiishi. Nikasema niko hapa bwana mkubwa. Akasema njoo. Nikaenda pale kantini. Nilipofika pale kantini, akasema sogea hapo reception. Nikasema sasa huko reception inaonekana sasa leo ndo napangiwa sasa kubwa kuliko. Nafika pale akasema wewe ndio Andrea Mahenge Mtiishi? Nikasema eh.
Akasema, sasa bwana, wewe kuanzia leo uko huru. Nikawa simuelewi yule afande. Kenya tunawaita maofisa. Nikasema, unasemaje ofisa? Akasema, wewe si ndio Andrea MTC? Nikasema ndio bwana mkubwa. Akasema, sasa ninakwambia kuanzia leo uko huru. Kweli niko nje ya gereza. Nilikimbia ndugu yangu. Sasa sura ile ya 4 mstari wa 5 tumeshasoma. Nadhani sura ya 5 mstari wa 4 pale kuna habari ya Anania na Safira, watu ambao walikuwepo kanisani kama ambavyo upo wewe kanisani. Wale watu walikuwa wamekubaliana na mume wake kwamba tutoe sehemu ya sadaka ambayo tumeamua kumpea Mungu, tumeamua kumpea kwa moyo wetu, wala hatujashauriwa na mtu yeyote. Kumbe ndani yao wana unafiki, wanaambiwa, kwa nini msingemdanganya mwanadamu mkaamua kumdanganya Roho Mtakatifu? Hawana majibu yanayojitosheleza. Haujapita muda mara chini. Mwanamke naye na umbea wake anaingia kanisani, anapofika mlangoni anaambiwa, mwanamke, mlikubaliana mimi na mume wako. Nadhani alisema hivyo hivyo alivyosema baba, si mwongo. Najua waongo bwana njia yao fupi sana. Anasema hivyo alivyosema baba. Wanasema saa hii tunapoongea, angalia miguu hiyo, vijana wa CS wametoka kumzika mume wako. Anasema kweli? Anasema hajakaa vizuri, anaendelea kujihoji naye chini, wakamzika. Sura ya 6 inaelezea namna ambavyo kanisa liliamua kufanya uchaguzi. Kanisa likafanya uchaguzi wa viongozi ambao watasimamia kazi ya Mungu. Biblia inasema kati ya viongozi waliochaguliwa alikuwemo Stefano, maana wale viongozi walikuwa 7, na Stefano Biblia inamweleza kipekee kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye sifa yake ilikuwa ni imani na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini naomba tusome ile Matendo 7 ambayo ndio inamalizia sehemu ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Hiyo ni sehemu ya kwanza, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 54. Nayo Biblia inasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsalia neno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli, ambaye ndio Paulo aliyeandika nyaraka 12 katika Biblia. Wakati huo Sauli alikuwa ni kijana mdogo wa miaka 12. Wakati Stefano anapigwa na mawe, Sauli ameshika nguo za Stefano, anashangilia, anasema auawe, maana Sauli alianza ujeuri tangia akiwa mdogo. Biblia inasema wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake Stefano. Biblia inasema wale wazee waliendelea Soma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa mwisho katika hiyo sura ya 7, utaona namna ambavyo Stefano alijaribu kutwanga Injili ya kuanzia Agano la Kale, kuanzia Ibrahimu, akamweleza vizuri Yusufu, akawaeleza wale watu na miujiza mingi ambayo Mungu alifanya, lakini wale watu wakamsikiliza, na mwisho wa siku hawakutaka kushikamana na maneno yao, wakaamua ya kwamba huyo mtu ni lazima tumtende jeuri. Biblia inasema wakamrukia tena kwa nia moja. Unajua, kumrukia mtu sio kitu cha kawaida. Kumrukia mtu maana yake ni hasira iliyopitiliza. Kwa hiyo wakamrukia kwa pamoja, na walipomrukia, Biblia inasema wakaanza kumpiga. Walipoona Stefano amekaa chini, wakaamua kumfuata, na pale walipomfuata wakavua nguo zake, wakazichukua, wakazipeleka kwa kijana ambaye alikuwa na roho mbaya kama wao, ambaye ni Sauli. Wakati huo aliitwa Sauli, lakini tunamwita Petro. Na walipoona ya kwamba wamemvua nguo, wakampeleka katikati ya mji akiwa uchi, akiwa katikati ya mji, wanaanza kumfedhehesha Stefano, wanaanza kumgaragaza Stefano. Nadhani walikuwa wanasema, yuko wapi Mungu wake huyu? Kwa sababu yeye anajiita mlokole. Wakamtendea jeuri. Walipoona kwamba pamoja na haya bado hawafurahii Yohana, Biblia inasema wakachukua mawe wakaanza kumponda kwa mawe, lakini haitoshi, wakamfanyia dhihaka nyingi. Haleluya, haleluya. Kazi ya Mungu sio lelemama. Hujaokoka ili uje kupiga pambio, hujaokoka ili uje kurukaruka. Haleluya. Hujaokoka ili uje kuziacha watumishi wa Mungu. Hujaokoka ili uje kutuletea masengenyo ya mtaani kanisani. Hapa ni mahali pa watu kuponywa. Hapa ni mahali pa watu kupokea miujiza yao waende. Siku hizi kuna watu wa ajabu sana. Anasema wachungaji wa siku hizi washamba sana. Ukimuuliza kwa nini, sasa nataka tu tunaombaomba. Muda wao wote wao wanasema kuomba tu, kuomba tu. Washamba kweli wale wachungaji wa siku hizi. Haleluya. Ndio, sisi washamba kabisa. Kwanza asili yetu ni udongo, yaani sisi ni shamba. Haleluya. Mahindi yanapandwa shamba, lakini mahindi yanaliwa wapi? Yanaliwa mjini. Sasa kama mahindi yanaliwa mjini, kule mjini kuna shamba? Hakuna shamba. Angalia mahindi yanayopakiliwa pale Mtongea mabichi yanakwenda Dar es Salaam. Yakifika Dar es Salaam, pale Dar es Salaam yanafika yakiwa yameanza kupoteza ladha. Kama umeishi Dar es Salaam utanisaidia. Wakiona yamepoteza ladha, wanachukua pilipili wanapaka, wanachukua na chumvi wanapaka. Wakiona ana testi ya ikole ikole, basi anachukua na ndimu kidogo anakamulia muhindi huo. Haleluya, haleluya. Alafu akila akiona testi. Sijatoka Mbeya kuja kupiga umbea, sijatoka Mbeya kuja kuchunguza kwamba baba vipi, kuna mafungu hapa, kwamba labda nimwambie mchungaji na mimi nigawie fungu. Hapana, mimi nimetoka Mbeya, nimekuja kuihubiri injili ya Yesu. Yesu aliniambia nitakupa kazi ya kuifanya utakapobarikiwa na wewe ukawabariki wengine. Na Yesu kwa sababu amenibariki, na mimi nawabariki kwa injili ya Yesu. Ninaifanya injili ya Paulo, ninaifanya injili ya Paulo kanisa. Paulo alikuwa anashona mahema, na injili hii itafika popote maadamu sijafa, na nikifa nitalala, sitakufa, nitalala.
Katika jina la Yesu aliye hai. Ukiona injili hii hauielewi, chukua ndimu, chukua limao, chukua chumvi, si nataka ladha. Sasa pia hizo chumvi zako na pilipili ndio uone itazidi. Tunahubiri injili iliyo hai, tunahubiri injili inayoleta wokovu, tunahubiri injili ambayo ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kanisa ambalo limekengeuka, kwa kanisa ambalo tumekaa nalo, watu wakiwa wamejisahau, watu wakiwa wamepiga machungo, watu wakiwa wamejaa uzinzi, watu wakiwa wamejaa uchafu, watu wakiwa wamejaa uasherati, watu wakiwa wamejaa uchawi. Uchawi unatoka wapi leo? Kama umeokoka, kwa sababu kiutaratibu mtu aliye na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana mchungaji. Muna mchungaji mwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Kama mkiona anakuwa mkali, mumsamehe, ana hasira ya Injili. Unajua, ukiwa na hasira ya Injili huwezi kujisikia vizuri kusikia washirika wako wanatenda dhambi. Sasa sisi wainjilisti tunapokaribu kukemea dhambi, wachungaji ambao karama zao ni ualimu wanasema fire, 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 fire. Aliniambia hivyo mchungaji mmoja, nikajisikia vibaya sana. Sehemu ya kwanza ya kumbadilisha mwanadamu, ukitaka kumbadilisha mwanadamu, sehemu ya kwanza mguse katika akili. Ukitaka kumbadilisha mwanadamu, sehemu ya pili gusa katika moyo. Ni lazima atabadilika. Sasa mimi asubuhi ya leo nimekugusa kwa neno la Mungu, nimekugusa kwa neno la Mungu, nimeituma injili kwako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nimeamua kujinyima kwa siku 5, sijakula sijakunywa. Nikishuka hapa nimeenda kula na kunywa na kustarehe, kwa sababu injili hii ninaihubiri mahali mbalimbali na ninaihubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Siihubiri kiakili akili. Akili alizonipa Roho Mtakatifu sawa, lakini ninamtuma na yeye mwenyewe. Yesu ndiye aliyeniita. Alafu na mimi nilikuwa mnafiki. Nikafika Mbeya bado kijana mdogo mdogo, ule mwaka wa 2007 nimetoka gerezani sasa. Nafika Mbeya sasa, naangalia sina mdogo, sina kaka, sina dada, kwetu niko peke yangu. Baba alishafariki, mama alishafariki siku nyingi. Si nikaingia kwenye nyumba ya wachungaji, ndio nikaanza kupiga hodi kwa mtoto wa mchungaji. Mchungaji hodi. Mzee wa watu, mzee mzuri, hali ya akasema karibu, lakini karibu yake sio
Lazima uwe na utaratibu, lazima umjue Mungu aliyekuokoa. Nenda magotini kijana, nenda magotini, sio unaendaenda ila kwenda kwenda ndio umeshatongoza mabinti wote huko. Mwisho hayo ni dhambi. Ni lazima utaingia kwenye dhambi, usitudanganye hapa. Ni lazima utamtenda Mungu dhambi, kwa sababu umeenda kwa mweupe, umeona kama mweupe umezidi. Umeenda kwa mweusi, unasema huyu mweusi sana. Umeenda kwa yule mwingine mwenye mwili mkubwa, unasema huyu mnene sana. Umeenda kwa mwembamba, unasema huyu kama sindano. Haleluya. Huyu unamtumia message unasema nakupenda sana. Yule mweusi unasema mimi bwana nilishachana na yule, kwanza yule mweupe kama nguruwe. Wewe mimi ndio size yangu. Wakati yule unamwambia kama nakupenda sana, kumbe unaye na mwingine anasema yaani wewe ndio nakupenda zaidi, mimi nimekufa, nimeoza, nimelegea. Yule naye umemdanganya umekufa. Unajua watoto wa kike wana tabia moja. Mtoto wa kike akishaambiwa nakupenda, huwa Zake na nywele zake twende kilioni, anaingia kwa mwanaume kama alivyo, anasema yule kwangu amefika, lakini kumbe mwenzako ana wake wengine 14, wewe ni wa 15. Mabinti, ingieni kwenye magoti, mwambieni Bwana tunakutaka na nguvu zako. Vijana wajanja wajanja, mimi si kijana na kuchana ukweli. Mimi nakueleza, mimi mwenzio nimezaliwa Uyole sokoni, nimekulia stendi ya Dar es Salaam, ndio nyumbani pale. Yaani nyumba yetu ukigeukia mbele stendi ya Dar es Salaam, nyumba yetu ukigeukia nyuma soko la Uyole. Kwa hiyo vijana pia wajua, kwa sababu mimi nimekulia kijiweni. Mimi ni mtoto wa kijiweni kweli kweli. Huko Nairobi kote nilikuwa naenda, mimi nikiwa ni kijana wa kijiweni. Yesu nikakutana naye huko huko. Siku hizi ziko na simu hizi zinadanganya watu sana hizi. Hizi simu mbinguni zitafika, lakini kuna watu zitawafanya wasifike. Nakwambia kweli, tulikuwa tuna mdahalo pale shuleni, wakawa wanasema kama kuna vitu ambavyo vinasababisha kanisa la leo kutokuwa na nguvu za Mungu ni nini? Watu wakatoa hoja zao pale, lakini walipotoa hoja zao, mimi nilikuwa na ajenda moja kwamba kinachobadilisha watu siku hizi ni hizi simu za smartphone. Haleluya. Tuna watu baba mchungaji hapa wameokoka, hapo wanaangalia pornography hapa. Ndio maana mambo mengine nimesema nisitumie mic. Kama sauti itakoma potelea mbali. Yesu ataibisha. Watu wame hapa, siongee uongo. Hapa watu wanasema tumeokoka, wananunua na bando, hela ya kutoa sadaka, ananunua bando, anaenda kuangalia video za ex. Ni wewe mwenyewe useme nye nini? Muulize wewe kijana mwenzio wewe, mwambie wapi? Naona aibu. Na lazima aonekane. Nakwambia humu zimejaa vitu vya ajabu. Kama tunabishana hapa, kama mnabisha, mimi si mchungaji. Tuweke simu hapa. Katika madhabahu yoyote, kanuni nzuri ya waimbaji ni wale ambao kabla hawajaingia kuimba ni lazima wafike mahali wamtafute Bwana na nguvu zake, ndio waje watuhudumie hapa. Kama hauji kwenye maombi, wewe sio mwanapraise, ondoka ukajifunze kule. Haleluya, haleluya. Zamani kwenye sifa tu Roho Mtakatifu alikuwa anahudumia kanisa, mapepo yanatoka kwenye sifa. Leo moto huo tumeupotezea wapi? Tuna wanapraise alafu ni wazinzi. Tuna wanapraise ambao wana mabwana 9. Tuna vijana wanapraise ambao nje wana wachumba 11, alafu wanajidai wanakuja hapa kutuimbia huku wamejaa uchafu. Katika jina la Yesu, miaka 13 ya mwaka wa mwisho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hatuwezi kuhubiri injili laini laini. Tukihubiri injili laini laini, watu hawatatuelewa, watu watatuchukia, watu watasema angalia wale wachungaji kazi yao ni kula tu sadaka yetu, alafu sisi wametufanya chuma ulete. Nasema hayo uongo. Wanasema wachungaji wale wametufanya sisi chuma ulete. Nakwambia hivi, kampeni ya TAG katika hii miaka 13 ya mwaka wa mwisho, nasema kitaeleweka, hakutakuwa na uchafu TAG. Kama unajiona wewe ni mzinzi, tena naongea kwa sauti kubwa, nenda ile jiji kubwa kubwa unayejua ya kuchovya maji, ndio hiyo hiyo. Nenda kule kule, unakunywa pombe Asubuhi bado ziko kichwani, unaingia nazo kanisani, unasali huku unaanguka na pombe zako, unaokota, unakaa kwenye kiti ya kanisa, mzee wa kanisa wala shemasi kukuuliza. Ukimaliza unaendelea na mambo yako, lakini sio TAG. Tuachie TAG yetu, tuachie TAG ya watu waliookoka, tuachie TAG ya watakatifu, tuachie TAG ya waenda mbinguni. Sisi tunaenda kwa Baba. Hata tukifa, tujapokufa katika ulimwengu, hatutakuwa tumekufa, tutakuwa tumelala. Tunasubiri ile siku ya unyakuo, ili Bwana wa majeshi atutwae akaseme, pumzika mwanangu, kwa sababu ulihubiri injili Kenya. Pumzika mwanangu, kwa sababu ulihubiri injili Tanzania. Pumzika mwanangu, kwa sababu uliwaambia wa Malawi. Pumzika mwanangu, kwa sababu ulitaka kulijengea makanisa Mozambiki. Wewe ni mwanangu, kaa kifuani kwangu. Wewe umefanyika mwana kwa sababu umetii. Kanisa hili likuwe ni lazima lipite katika usafi. Kanisa hili likuwe ni lazima lipite katika mshikamano na umoja. Kanisa hili likuwa ni lazima lipite katika mateso. Biblia inatueleza ya kwamba mtumishi wa Mungu Stefano alipokuwa akihubiri Injili, akafika mahali watu wakachukua fimbo na kumcharaza, wakaona haitoshi, wakamchukua Stefano wakamlaza chini, wakampiga kwa mawe mpaka inafika mwisho wake. Stefano anakata roho, anasema, Baba, usiwahesabie dhambi. Anasema naona mbingu zimefunguka. Anasema, Baba, mimi naona mbingu zimefunguka, nataka katika jina la Yesu, ndani ya miaka hii 13 ya uamsho, mbingu zifunguke kwako. Haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi ni uchumi mgumu, haijalishi watoto wanasumbua, haijalishi ni jambo gani, lakini uone mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Praise team, naomba mtuongoze. Kwa nini mchana wa leo tusimwambie Yesu hilo jambo? Ni jambo gani linakufanya umtende Bwana dhambi? Je, ni huo ujana kwa sababu hujapata mwenzi wako? Ni jambo gani? Au ni kazi? Una vyeti vimekaa nyumbani miaka mingi, umekata tamaa. Hilo jambo linamshinda Bwana? Ni jambo gani? Naomba praise team mtuongoze.
Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele.
Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala
Twende mbele za Mungu, usimwangalie jirani yako, angalia roho yako.
milele. Wewe ni Bwana
Ipo nguvu ndani ya jina la Yesu.
Hallelujah.
Njoo mbele. Naomba mliopo mbele, nyosha mikono yenu juu. Nyosha mikono yenu juu. Shida yako leo imefika kwenye kiti cha enzi. Katika jina la Yesu funguliwa.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu. Yahweh, shuka katika jina la Yesu. Na
Yahweh,
Zoea
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
na ugonjwa, kila roho ya kuzimu, kila
kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi, aonaye na ajue sisi wanadamu wote,
na kusema
Bwana wa ufalme, mamlaka kwa jina la Yesu, na kila roho na zifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi, yeye ni moto, yeye ni Mungu, na kama hatakuwa mwanadamu, yeye ni Bwana.
jina la Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu,
Jina la Yesu.
Pokea nguvu, pokea vipawa, pokea karama. Yote
Jina la Yesu.
Huna nafasi. Yesu, chomoka, chomoka, haya, chomoka, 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 moto,